Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa tuko hapa na Mange Kimambi baada ya kuweza kutoboa bwana siri nzito,
Yep. Mm.
siri nzito kwelikweli kuhusiana na Fahyma kurudiana na Rayvanny.
Sawa sawa.
Bwana, japokuwa watu wengi sisi wa kibongobongo hapa tulikuwa tufahamu, lakini yeye yuko Marekani ameweza kufahamu hili na anasema kwamba amepelekewa na mapaparazi wake.
Mm. Sawa.
So amekuja hapa na kuandika ujumbe ambao umepata reaction na comments nyingi sana. Hapa anasema kwamba leo lunch time bwana walikuwa pamoja Havana, manake siku ya jana.
Okay.
Anasema kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma walikuwa lunch time pale Havana. Havana jamani, huu ni mgahawa ambao Rayvanny aliweza kuufungua hivi karibuni na akasema ni wa kwake na nini, lakini Mange Kimambi pia amekataa.
Mm. Sawa kwake.
Amesema ule mgahawa sio wa kwake, ni wa Mkenya mmoja hivi, ila Rayvanny anatumika kama jina lake.
Mm. Jina lake kuweza kupromoti iliweze kufika mbali
So anasema kwamba walikuwa lunch time Rayvanny pamoja na Fahyma wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote na mahaba kama yote. Kwa kifupi jamani, wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from main to side chick. Man, yani yeye ndo sasa hivi anafichwa, Paula ndo main. Na by the way, hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya mmoja tu. Yeye analipwa ili atumie jina lake kuuza. Anasema hana hata share moja. Wakenya wana akili sana. Wametujua Tanzania ni watu wa makiki, so wanafungua biashara alafu wanatugea vihera vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. Msiniulize nimetoa wapi, mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina yake kamili. Ila developers wangu wananipa stress mno. Yaani app ishamalizika long time, Wahindi wanafanya mambo fresh. Sasa hivi sasa hiyo kuwekewa payment ya malipo ya simu ndo headache yani. Yaani silali hapa nilipo, nina stress kweli. Jana nikapewa app ina malipo ya Tigo pamoja na Airtel Money tu. Anasema Voda, naambiwa Vodacom ni process tofauti. Haki nina stress sana. So baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba nani kasema wazazi wanaachana? Sasa sijui Miss Paula ataambia nini watu.
huko aliko.
Huyu mwingine anasema kwamba kiporo akihitaji moto mwingi sana kupasha dada Mange. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hii posti kuna mtu ataacha shule.
Arudi nyumbani, ameshawaambia na rafiki zake, mimi mpenzi wangu ni msanii, yuko huko Tanzania, ni mtu mkubwa sana, wanamheshimu watu. Kwa hiyo alafu mwisho wa siku inamkuta ya kumkuta, ataambia nini watu kweli?
Huyu mwingine anasema kwamba ataachana na vitabu, atatupostia TBT sasa hivi.
Za nini? Za Rayvanny yeye hamna, lakini kale kamshakuwa kama mtu wazima. Unajua ni mtu pia ambaye mamake ni mtu ambaye ashakutana na changamoto nyingi kwenye mahusiano, kwa hiyo anakuwa anamjenga pia. Kuna watu ambao wako karibu, bado ni mdogo sana Paula kukutana na matashiti kama haya, kukutana na changamoto kama hizi kwamba nimepata mpenzi, nimeaminisha umma kwamba mimi sasa ndo napendwa, alafu mwisho wa siku nasikia tena yule mpenzi niliyempata amerudiana na ex wake. Kwa hiyo kile kitu kile kwake lazima kinakuwa kina muaffect. Sasa ili kuweza kukaa sawa, inabidi kina mama, kina Kajala, watu wale wa mama wakubwa wale ambao marafiki zake na Kajala wamshauri mtoto aweze kusoma kwanza, concentrate na masomo, achane na haya, kumpa ule ujasiri. La sivyo anaweza kurudi nyumbani. Kama ni kweli
Ndo maana wazazi wengine wanatakaga watoto wao wasijihusishe kabisa.
na mambo ya mahusiano. Ya, hakuna mzazi anayependa, kwa sababu subiri kwanza wakati ufike, alafu ndo
Kwa sababu sasa hivi hata kama ukisema kwamba wamshauri mara sijui nini mapenzi sijui, lakini tayari anaye.
tayari ashaingia.
Alafu na mzazi unajua.
Nchi nzima inafahamu. Watu wote tunafahamu kwamba Paula ana date na Rayvanny. Kwa hiyo watu wengi tunafahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto akija kama kule akapigwa chini, aibu inabaki kwake, anakuwa analia majonzi kila siku. Asome tu lakini
Ya yeye cha msingi bwana apige shule.
afanye kitu ambacho kilichompeleka kule, na mapenzi ni sehemu ya maisha. Watu wengi sana kama kweli watakuwa wamerudiana, sio mbaya, Rayvanny na Fahyma wakarudiana, lakini sasa Paula ndo wasivi unabaki unahurumiwa na watu, wanakuonea huruma, wanakuonea jamani Paula jamani nini simeenda. Kwa hiyo lakini mimi naamini kile kitu kitakuwa sawa na utazoea, usijali.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba na yule anayesoma Takei itakuwaje sasa?
Itakuwaje? Atasoma, ataendelea kusoma. Na kama na kwa mfano wanavyosema watu kwamba Rayvanny ndo analipia ada kama ilivyosema kina Juma Lokole kwamba Rayvanny pia anachangia ada kwenye masomo ya Paula, halafu nikatokea wamerudiana na Fahyma, manake Fahyma na
Na sio kuchangia tu, anatoa pesa kubwa
Kwa maana yake unajikuta sasa Fahyma akirudiana na Rayvanny anamwambia sitaki tena msomeshe huyo, achana naye kabisa. Kwa mwisho wa siku mtoto anarudi nyumbani, masomo yanakuwa yameishia pale njiani. Hatari sana, changamoto.
sana. Huyu hapa anasema kwamba mambo, mbona yupo da, hebu nenda kaangalie kwenye post ya juzi Serena Hotel location inasoma kabisa. Mwingine sasa kwamba alisharudi kitambo, yuko Serena Hotel nao. Alisharudi.
Alipost kuna picha moja akaonyesha location, lakini sasa unaweza kaandika tu location kwamba Serena Hotel sini. Aliandika, aliposti picha akasema yuko Serena Hotel, lakini alikuwa anataka kuwachanganya tu watu.
Hao walikuwa wanataka kuwachanganya.
Unajua sometimes kanafanya vitu ili kuweza mkaongelee zaidi.
Kwa sasa kwamba balaa hilo jamani, wale waigizaji wa maisha ya watu wa Insta, mmesikia kazi hiyo? Kwa sasa kwamba si nilisema ila Fahyma usikubali kuwa side chick bwana.
Bora kabaki kwa main na sio kwa side, kwa sababu unakuwa unaficha ficho lakini anayeweka public anakuwa ni mmoja tu ambaye ni Paula. Kwa hiyo
Huyu hapa sasa kwamba Fahyma kumtesa zaidi, angebeba mimba nyingine ili kumkomoa yule mjinga pamoja na mama wake.
hata mwisho wa siku ukibeba mimba kafu kaacho, sinakuwa mzigo ni wako tena. Kwa hiyo hapo na yeye pia anakuwa anatumia akili, anafikiria kwanza. Ona ndo maana yule meneja yake sema kwamba move on, kumbe kanajua kwa Fahyma tunaongeaga mangapi na Rayvanny. Tunakutanaga wapi? Sasa kama ni kweli mabusu manini walikuwa wanakutana, kwa maana yake walikuwa bado wana mawasiliano mazuri.
Hiyo ni hatari hiyo.
Tayari mna mahusiano ya watu mastaa.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna kitu cha kuwa chiki hapo, wanaogopa asinywe sumu cause ikarudi kwa Rayvanny, otherwise mpira usharudi kwa kipa, kazi iendelee. Ana maana gani? Kwamba hakuna kitu cha kuwa chiki hapo, wanaogopa asinywe sumu cause akirudi kwa Rayvanny otherwise mpira usharudi kwa kipa. Manake nini?
Kesi karudi kwa Rayvanny. Yaani anamaanisha kwamba sio kwamba yule ni side chick sasa hivi, ila wanachoogopa ni kujiweka public, alafu mwisho wa siku Paula akanywa sumu, kesi kwa Rayvanny kwamba Rayvanny ndo kaua.
Okay. Kwa sababu kwamba habari za muda huu jamani, anasema kwamba hamuoni kuwa anatafuta mume wa kunioa. Mbona mimi ni mrembo na pesa ya kuonga ninazo? Kwani hamji kwangu jamani?
Niko vizuri, nenda stendi. Stendi wapo abiria wengi, ukijitangaza hivyo unapata mshikaji. Chap.
Yasa kwamba oh, kuna kichombo kimejileta chenyewe. Njoo mama, mimi niko Lusaka ila ni mbongo. Anasema kwamba nitakupa love ya hatari.